Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Mtaalamu wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu yupo katika taifa la Sudan kuhakiki tuhuma za ukiukwaji zilizofanyika mara baada ya mapinduzi ya kijeshi ya Oktoba ambayo yalitumbukiza taifa hilo katika ghasia na kusababisha maandamano ya karibu kila siku. Kwa mujibu wa Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa, mtaalamu huyo Adama Dieng aliwasili Khartoum siku ya Jumapili, ikiwa ni zaidi ya mwezi mmoja mara baada ya serikali ya Sudan kuahirisha ziara yake. Dieng alikuwa mshauri maalum wa Umoja wa Mataifa katika kudhibiti mauaji ya halaiki na aliwahi kuhudumu pia katika uchunguzi wa Mahakama ya Kimataifa ya Jinai ya Rwanda. Lakini Novemba akachaguliwa kuchunguza hali ya ukiukwaji wa haki za binadamu mara baada ya mapinduzi ya kijeshi. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linatarajiwa kufanya mkutano wa dharura kujadili hatua ya Urusi kuyatambua majimbo mawili yanayotaka kujitenga katika taifa la Ukraine. Mataifa ya Marekani, Ufaransa, Albania, Norway pamoja na Ireland yameitisha mkutano huo mara baada ya ombi la Ukraine. Haijawa wazi kama kuna azimio lolote lililopo katika hatua ya kufanyiwa kazi, lakini Urusi ambao ni mwanachama wa kudumu wa baraza hilo inaweza kujaribu kuzuia mkutano huo kwa kutumia kura ya turufu. Awali, Rais Vladimir Putin alitumia kiti chake cha urais kutangaza amri ya kutaka majeshi kuingia katika maeneo wanaotaka kujitenga huko mashariki mwa Ukraine na kuwasaidia kuutambua uhuru wa wanaotaka kujitenga na hivyo kuongeza mvutano zaidi na mataifa magharibi katika mzozo uliodumu kwa takriban mwezi hivi sasa. Katika hotuba yake yenye maneno makali iliyotoka siku ya jana jioni kwa njia ya televisheni, Putin alihoji kuhusu utaifa wa Ukraine. Takriban watu 60 wameripotiwa kuuawa siku ya Jumatatu katika mlipuko katika mgodi wa dhahabu katika kijiji cha karibu na Goa, kusini magharibi mwa taifa la Burkina Faso. Makumi ya watu zaidi wameripotiwa kujeruhiwa, wakiwemo wanawake na watoto. Limetokea wakati vilipuzi vilivyohifadhiwa karibu na eneo la kuchimba dhahabu vilipolipuka, na hiyo ni kwa mujibu wa maafisa wa polisi katika eneo kulipotokea mkasa huo. Wengi wa watu waliojeruhiwa wamehamishiwa hadi hospitali ya mkoa wa Goa. Mwendesha mashtaka wa mkoa aliyetembelea eneo la tukio amesema uchunguzi umeanzishwa kuhusu mkasa huo. Ajali hutokea mara kwa mara katika shughuli za uchimbaji wa madini ambazo hazijaidhinishwa katika baadhi ya nchi za Afrika, huku udhibiti wa usalama mara nyingi ukiwa ni mdogo au haupo kabisa. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed anatarajiwa kulihutubia bunge la nchi hiyo kuhusu mzozo kati ya vikosi vya serikali na waasi wa Tigray katika eneo la kaskazini. Itakuwa ni mara ya kwanza kwake kulihutubia bunge tangu aliposhinda muhula wa pili mwezi Juni katika mwaka uliopita. Vikosi vya muungano vimekuwa vikipigana na waasi watiifu wa chama cha Tigray People's Liberation Front, yani TPLF, tangu Novemba mwaka 2020. Nchi hiyo pia ipo katika mzozo wa mpaka na Sudan na mzozo na Misri pamoja na Khartoum kuhusu bwawa la Grand Ethiopian Renaissance, yani GERD, katika mto wa Blue Nile. Mnamo Februari 20, Bwana Abiy alitangaza kuanza kwa uzalishaji wa umeme kutoka katika bwawa hilo lenye utata mkubwa na kusababisha hisia za hasira kutoka katika mataifa ya Misri na Sudan. Nchi hizo mbili za chini ya mto zimetoa wito wa kuwepo kwa makubaliano ya kisheria ili kutatua mzozo na Ethiopia. Wanaliona bwawa hilo kama ni tishio kwa sababu ya kutegemea mto Nile kwa maji ya kunywa pamoja na umwagiliaji. Mkataba mpya wa mpito katika taifa la Mali umepitishwa kwa kauli moja siku ya Jumatatu Februari 21 majira asubuhi na wajumbe wa Baraza la Kitaifa la Mpito CNT, ambalo linafanya kazi kama chombo cha kutunga sheria kwa muda katika taifa hilo. Mkataba huo ambao umepitishwa hivi punde na mamlaka unatoa vipengele vipya kadhaa. Tayari kuna idadi ya wabunge walioteuliwa na ambao hawakuchaguliwa, na hivyo idadi hiyo itatoka kuwa wabunge 121 hadi wabunge 147, na ni kwa kipindi cha mpito tu.
Katika nakala hiyo pia kumeandikwa kuwa uchaguzi ujao wa urais ambao tarehe yake bado haijajulikana ndio utakaoashiria mwisho wa kipindi cha mpito. Nafasi ya makamu wa rais wa mpito imefutwa, na kabla mapinduzi ya pili ya Mei mwaka 2021, Kanal Assimi Goita, mkuu wa sasa wa taifa hilo, ndiye aliyechukua madaraka. Katika katiba mpya inaelezwa kuwa kama rais wa mpito, Kanal Goita hataweza kuwania uchaguzi ujao wa rais pamoja na wabunge. Hatimaye kuna msamaha uliopigiwa kura na wahusika wa mapinduzi mawili ya mwisho. Kuhusu kipindi cha mpito, mkataba mpya hautaji tarehe mahsusi ya mwisho. Ni kwamba maoni yanatofautiana juu ya swala hilo, na mswada uliowasilishwa na kipindi cha mpito unajumuisha kipindi cha kati ya miezi 6 na miaka 5 kama ilivyopendekezwa na majadiliano ya kitaifa. Hatimaye mijadala bado inaendelea. Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS inazingatia miezi 12 kama tarehe ya mwisho. Mwenyekiti wa taasisi hiyo ya kikanda amesema hivyo majuzi. Lakini katika maelezo mengine ya kiufundi, waraka wa kazi kutoka kwa washirika kadhaa wa Mali, ECOWAS, UN pamoja na Umoja wa Afrika, kuna mipango miwili kama msingi wa mazungumzo: kipindi cha mpito cha miezi 12 na kipindi cha pili cha mpito cha miezi 16 kabla ya uchaguzi. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amefanya ziara ya kihistoria katika taifa la DRC tangu siku ya Jumapili Februari 22 kwa lengo la kuimarisha uhusiano wa nchi hiyo katika nyanja mbalimbali ikiwemo usalama na biashara. Nchi hizo mbili zimetia saini mikataba katika nyanja za uchumi na usalama, makubaliano yaliyotiwa saini wakati wa ziara ya Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan katika taifa la DRC. Rais wa Uturuki akiambatana na mkewe wamewasili mjini Kinshasa siku ya Jumapili katika wiki iliyopita wakiongozwa na ujumbe mkubwa kutoka katika nchi hiyo. Rais wa Uturuki na mwenyeji wake wa DRC Felix Tshisekedi wametia saini katika mikataba mbalimbali katika nyanja ya usalama na vile vile afya, miundombinu pamoja na uchukuzi. Bila kutoa maelezo zaidi, Rais Felix Tshisekedi ambaye amezungumza mwishoni mwa kikao amesema ameridhishwa na ushirikiano huo wa pande mbili. Pamoja na mengine, Rais Tshisekedi amesema Kongo pamoja na Uturuki zimefikia makubaliano ya manufaa kwa pande zote mbili ambayo atajenga ushirikiano kuhusu masuala ya usalama, miundombinu, afya pamoja na uchukuzi. Lakini juu ya hilo, rais huyo wa Kongo akahitaji siku ambayo amesaini mkataba huo kuwa ni siku ya kihistoria katika uhusiano kati ya mataifa hayo mawili mara baada ya kuzungumza na Erdogan. Mnamo mwezi Septemba, Rais Tshisekedi alifanya ziara rasmi katika mji wa Ankara katika taifa la Uturuki akiwa na ajenda ya kutafuta ushirikiano wa kiuchumi na nchi hiyo. Lakini pia alikwenda Istanbul katika mwezi wa Disemba mwaka jana alikoshiriki mkutano wa kilele baina ya Uturuki na Afrika. Uhusiano baina ya Ankara na Kinshasa kwa sasa ni mzuri na umekuwa ni wa kipindi cha miaka mingi, na kiwango cha uwekezaji wa Uturuki katika taifa la Kongo umeendelea kuongezeka. Ziara hiyo ya Erdogan katika bara la Afrika iliyoanza tarehe 20 mpaka tarehe 23 haiishii tu katika taifa la Kongo, bali itamfikisha pia Senegal pamoja na Guinea Bissau. Na huo ndo mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwaheri.